Ili Ndevelwa iwe Ndevelwa tunayoitaka, tushirikiane. Umoja wetu ndio ushindi wetu. Yale unayoyaona unayoyajua tuambie mimi na mwenzangu, ili sisi tuweze kuyafanyia kazi na hawa watu wa Ndevelwa na kijiji za Zugumlole waweze kupata kile wanachostahili. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Diwani ameeleza hapa, dada yangu kipenzi Sada, changamoto walionazo diwani umezieleza, lakini Mheshimiwa Diwani wangu nikutoe hofu. Ilani yetu hii ya miaka 5 inayokuja, ndani ya miaka 5 inayokuja, katika kijiji hiki tuna wajibu wa kuisimamia serikali na kuishauri watu hawa wanahitaji huduma za afya kwenye kijiji chao. Na niwaambie ndugu zangu wa Zugumlole, katika serikali hii ya awamu ya 6 ambayo mgombea wetu ndiye rais wa nchi kwa sasa, ambaye anaomba kura zetu tumpigie ili tumchague, tutamwambia mama, wana Zugumlole, wakina mama wanateseka wanapokwenda kujifungua kwa kutembea umbali mrefu wa kufata huduma ya hospitali. Kwa hiyo niwatoe hofu wanawake wenzangu. Mimi ni mama, mimi nina watoto pia. Ninajua uchungu wa mama anapokuwa mjamzito mpaka kujifungua. Kuna wakati unapata uchungu, Mheshimiwa Mwenyekiti, hata kunyanyua mguu namna hii huwezi. Tumeiona barabara yetu ya kutoka hapa mpaka barabarani, tumeona hali yake jinsi ilivyo. Na usafiri wa kijiji hiki, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama hujapanda bodaboda basi utembee kwa miguu. Maana kuita hiyo gari ije mpaka huku, huyu mama atakuwa tayari kashamaliza biashara yake. Kwa hiyo mimi ni wasii ndugu zangu wana Zugumlole, tarehe 29 Oktoba ikifika, twendeni tukapige kura, kura nyingi za kishindo, tumchague Dr. Samia Suluhu Hassan awe rais wetu ili tuweze kurahisisha maombi haya. Lakini pia mnichague mimi Hawa Mwaifunga hapa, ndo mimi hapa. Mnipe kura nyingi za kutosha niweze kuwa mbunge wenu katika jimbo la Tabora mjini. Jamani, Ndevelwa ni maeneo ambayo ninayafahamu vizuri sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, pale Shauri Moyo ni unazunguka hichi kimlima kidogo. Kuna siku nilikaribishwa pale, nilikula wali na kuku nikiwa nimekaa na wakazi wa pale. Chakula kilikuwa kitamu kweli kweli. Ni watu wakarimu. Kwa hiyo nakwambia Ndevelwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, naijua vizuri sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kata ya Ndevelwa imetambaa sana. Kusema mtu anatoka hapa kupata huduma ya afya kwenye zahanati ya pale Ndevelwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni parefu. Parefu. Na niwaambie haya tunayoyasema, rais wetu siku zote anasema anafahamu kazi kubwa anayoifanya, lakini anajua zipo changamoto, lazima wananchi tuziainishe, wananchi wajue tunajua changamoto zao, tunakwenda kuzifanyia kazi namna gani. Mheshimiwa Mwenyekiti, tangu nimefika hapa, kasema Mheshimiwa Diwani, simu yangu haijafanya ngurunguru, haijaita kabisa. Na hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, yawezekana ndiyo maana wanakijiji hiki hawakusikia mara ya mwisho nikiwa ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niliiambia serikali, Tabora mawasiliano ni changamoto. Na katika Ndevelwa ni kata mojawapo, kwa sababu nimeshakuja mara nyingi na mawasiliano sipati. Haiwezekani Mheshimiwa Mwenyekiti, unasema Ndevelwa kuna mnara huko kule zaidi ya kilomita 30, huku watu wa Shauri Moyo wanapataje mawasiliano haya? Watu wa Ibasa wanapataje mawasiliano kutoka kule? Hapa tuna kilima chetu hichi hapa. Mwenyezi Mungu katujalia kilima hiki hapa, kilima kile pale, waje watuwekee minara. Na hiyo kazi ndugu zangu, tupeni kura tarehe 29 na kwenda kuisimamia. Nitakwenda kuisimamia kwa sababu sasa nakwenda kama mbunge wa jimbo na sio mbunge wa viti maalum. Mheshimiwa Mwenyekiti, watu wana simu zao hapa, lakini changamoto ndiyo hiyo, yani wanafanya kuvizia. Kuna wakati upepo ukivuma ndio mawasiliano yanakuja, upepo ukitulia hakuna mawasiliano. Nimeona hiyo hali hapo, nimekaa na simu yangu kama dakika 5 10, nikaona kuna wakati emergency call, kuna wakati ikarudi tena kidogo, halafu ikakata tena. Sasa hayo sio maisha kwa nchi hii ama kwa dunia hii ya sayansi na teknolojia, kukosa mawasiliano tena kwenye jimbo la mjini. Jambo hili kwa mama hataki kulisikia na talifanyia kazi, nina uhakika huo. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na ujenzi wa nyumba ya mwalimu, pamoja na ujenzi wa nyumba ya mwalimu ambayo tayari Mheshimiwa diwani mstaafu amesema, lakini bado Mheshimiwa Mwenyekiti, hata watoto wetu wanapomaliza shule hapo kufata shule ya sekondari nayo ni mtihani mzito. Sisi tunakwenda, Mheshimiwa diwani mwenzangu, mbunge anakuwa diwani anapoingia kwenye halmashauri. Sisi tunakwenda, twende tukajenge hoja, tuone angalau shule inasogezwa karibu ili wa vijiji hivi vinavyozungukana watoto wetu waweze kusoma pale, tupunguze mimba za utotoni na ndoa za utotoni. Na wakina mama, naomba niwaambie wazazi wenzangu, tuwapelekeni watoto shule. Rais wetu mpendwa anatoa elimu bure, ameongeza ruzuku ya serikali kwa ajili ya kutoa elimu kwa watoto wetu, kwa sababu sisi, Mheshimiwa Mwenyekiti, watu wa Tabora tulikuwa ndani ya mikoa mitatu ya juu ya watoto wetu kupata ujauzito wakiwa watoto wadogo, lakini pia watoto wetu kuolewa wakiwa na umri mdogo. Lakini hayo yalikuwa yanasababishwa kwanza na ukosefu wa shule, lakini pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, umbali wa kutoka eneo wanalokaa mpaka kufika shuleni. Hapa katikati hapa kuna kina baba ambao, Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tulikuwa tunawahitaji. Wakiona sketi tu tayari, wakiona sketi tu tayari. Nyie mtafungwa. Serikali hii ya awamu ya 6 itawafunga yoyote utakayebainika kumpa ujauzito mtoto wa kike, mtoto wa shule, utafungwa. Tafuteni watu wazima wenzenu tulioisha komaa. Tupo wengi tu huko mtaani tunatafuta waume. Waacheni watoto wasome. Hawa watoto wana ndoto zao jamani. Leo mimi hawa kama wazazi wangu wangeniacha, nadhani saa hizi nisingekuwa nimesimama hapa naomba kura ya kwenda bungeni. Hawa watoto kesho wana ndoto ambazo na wao wanadhani watafika, watakuwa kama sisi. Msikate tamaa. Ndoa zipo, watu tunaolewa mpaka na miaka 60. Mtu anaolewa, kwani kuolewa nini? Kwani kuolewa ni nini jamani? Wanawake si mnajua? Kwani kuolewa ni nini? Hata kama una miaka 60 utaolewa, lakini timiza kwanza ndoto zako. Msiwaache watoto majumbani.
Wapelekeni watoto shuleni. Dr. Samia ametoa elimu bure kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha sita. Na hii ni kazi yetu sisi wakina mama, kwa sababu sisi ndio walezi. Wakina baba akitoka akirudi, mtoto kaenda shule hajui, ameenda shule hajaenda atajijua, yeye ametoka amerudi na shughuli zake na mambo yake. Kwa hiyo niwaombe sana wakina mama wenzangu, tuwapeleke watoto shule ili tuunge mkono juhudi za rais wetu kipenzi ambaye ndiye mgombea wetu Dr. Samia Suluhu Hassan za kuhakikisha mtoto wa Kitanzania anapata elimu kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha sita bure bila malipo yoyote. Mheshimiwa Mwenyekiti, wanawake hawa, vijana hawa, Mheshimiwa Diwani, wana biashara zao ndogo ndogo. Ninaamini wapo wanawake wenye biashara ndogo ndogo hapa, si ndio? Wako vijana ambao wameamua kujiajiri, si ndio? Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali yetu chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye leo tunasimama kuomba kura kwa ajili yake, zipo fedha ambazo zinatolewa halmashauri kwa ajili ya wafanyabiashara ndogo ndogo, wanawake na vijana na watu wenye mahitaji maalum, yani watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Mwenyekiti, yawezekana kabisa fedha hizi wengi wa wanawake hawa hawazijui. Uongo kweli? Hamzijui eh? Hamzijui eh? Sasa tarehe 29 kapigeni kura. Tupigieni Dr. Samia, tupigieni Hawa Mwaifunga, mpigieni Sada, halafu mtajua hizi hela zinatokaje na mnatakiwa mfanye nini. CCM oye! Na hayo ni kwa wanawake na vijana. Wanawake na vijana, muwe tayari kupokea elimu ya ujasiriamali, elimu ya mikopo ambao mkopo hauna riba, unarejesha hela kulingana na ulivyochukua. Lakini pia mnatakiwa mjiunde kwenye vikundi vya watu watano watano mnaoaminiana. Sijui mnanielewa? Hili ni somo refu. Binafsi na dada yangu Sada amesema hapa, Mungu ana makusudi yake kuchagua wanawake tuongoze katika mwaka huu. Maana hapa wanasema SSH, yani Samia, Sada, Hawa, si ndio? Sada, wamama wenzetu wana changamoto, wanahitaji mikopo waweze kujiinua kiuchumi.